Kidogo, lakini bila wasiwasi mkutano utakuwa ni wa kuanza dakika ambazo zinakuja. Kwa hivyo ningependa tu nifungue pengine na dua ili tukaweze kupata ratiba rasmi ya kuanza mada zetu za leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Kwa hivyo walioko mbali wajongelee jongelee pande hii ili tukaweze kuanza mada zetu moja kwa moja, na waona mapasta wameshatua. Kwa hivyo nitamkaribisha mmoja wao akaweze kutia dua upande wao ili tukaweze kupata nafasi ya kuanza mada rasmi.
Naam, Mtakatifu ketie mahali pa juu, tunasema ni asante. Asante Bwana wa majeshi, maana ilikupendeza siku tena ya leo tuweze kujumuika katika viwanja hii tukiwa katika mji wa Isiolo. Tunahitaji Bwana uwe pamoja nasi tusimamapo, ili tupate kujadili ya kwamba mwana wako alikufa na kufufuka siku ya tatu. Tunahitaji Bwana Waislamu wote waliojumuika hapa wapate kusikia neno lako na mwisho wa siku wa kuamini ili wapate uzima wa milele. Weka ujasiri ndani yetu. Tunafungia marohani, mikuri na majabari kazi zisingeliweza kutawala uwanja huu, na ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Aya, shukran sana, shukran, shukran za dhati. Kwa hivyo kama ilivyokuwa taratibu zetu Waislamu na waombeni huko nje tukaweze kuwaachia viwanja waalimu. Kazi yetu tu mimi na wewe iwe ni kusikiliza. Kama kuna faida inapatikana, chukua kalamu, karatasi, andika chini. Unalo jambo pengine limekukera au lijakufurahisha, usimpigie mwalimu kelele. Afadhali hata andika kwa karatasi, mletee mwalimu wako, alafu malalamishi yako yatakuwa yamefika. Kwa hivyo nafikiri ni muda wetu sisi leo ndio tunaanza mada. Mada ya leo, je, Yesu alikufa msalabani? Ni swali ndio tunajiuliza hii leo, na Waislamu msimamo wetu ni ule mmoja. Kwa hivyo namkaribisha ustadhi wetu Alhabib Amir Yusuf Wambugu kwa takriban dakika ngapi? 20 eh? Haya, safi. Haya, ukaweze kutamba viwanja ni vyako.
Haya, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao hawajabahatika kuwa Waislamu, nachukua nafasi ya kwanza kuwasalimu wote kwa salamu yenye amani tena yenye baraka. Salamu ni assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa lugha ya kufahamika kwa ndugu zetu ambao sio Waislamu, marafiki zetu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Peace be upon you. Thayũ wa Ngai ũkorwo hamwe na inyuĩ. Ama mada iliyoko juu ya meza ni katika nguzo kubwa sana ya Ukristo. Bila hiyo hakuna Ukristo. Bila Yesu kutajwa usijui kafa msalabani, basi Ukristo hakuna. Na kwa kweli Ukristo hakuna kwa sababu kauli ya Mwenyezi Mungu, wapi Mungu anasema Yesu hakufa? Ya kwanza hiyo ile 157 Qur'ani, kauli ya Allah.
Qurani ina 157 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, na kwa ajili ya kusema kwao
Ehe. Ndiyo. Ehe. Swafi. Mwenyezi Mungu anasema kwa ajili ya kusema kwao. Ehe.
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu.
Ehe. Kwanza angalia tanbihi yake. Kina nani walisema hayo maneno?
Inasema 57 tanbihi yake, wametoka kafiri hao wao hapa katika hii aya walioifanya kuwa ya 158, wakalifasiri uongo tamko la wama salabuhu, tafsiri yake kama
Ndio. Ndio. Aha. Aha. Ndio. Ndio. Mimi nataka hapo kina nani hao ambao walisema kwamba wamemuua Yesu? Chukua nini? Baruani, angalia tafsiri ama tambihi ya 157.
baruani, tanbihi yake aya inasema 457.
Ndio. Aha. Inasema nini?
Aya nafika tu mwalimu sahihi, 457,
Ndio, naona uzee unaingia sasa.
kitambo sana.
Ndio unaanza kuingia.
Inasema
Ndio.
na Mwenyezi Mungu pia amewaghadhibikia kwa kusema kwa uongo, hakika sisi tumemuua Masihi Isa bin Maryam mtume wa Mungu, na kwa kweli kwa yakini ni kuwa wakumuua kama wanavyozua, wala hawakumsulubu kama wanavyodai, lakini walifahamishwa nao wakadhania kuwa wamemuua.
Ndio. Aha. Ndio. Kina nani hao? Aha. Ndio. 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 Aha. Aha. Walifananishiwa wakadhani kuwa wamemuua. Aha.
Na hakika walimuua, na hakika walimuua na kumsalubu aliyeshabiana naye.
Ndio. Aliyeshabiana naye. Hayo ni maneno tunaelezwa waliosema Yesu kafa kwanza ni Mayahudi, na wanasutwa hapa. Huu ni ufunuo, ni mambo ambayo yalikuwa hayajajulikana kabla ya kuja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mayahudi walikuwa wakijigamba sana wakisema walimuua Yesu, lakini Muhammad alipokuja Allah anasema nini? 5:15 Qur'ani.
5:15 Qur'ani inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Safi. Ndio. Aha.
5:15 Inasema hivi: enyi watu wa kitabu,
Aha. Inasema nini? Enyi watu wa kitabu.
amekwisha kufikieni mtume wetu
Ndiye huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
anayekudhihirisheni mengi
ambaye huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anadhihirisha mengi
mliokuwa mkiyaficha katika kitabu.
mliokuwa mkiyafisha katika kitabu. Miongoni mwa hayo ni hayo ya kusema kwamba Yesu kafa. Ndio Mwenyezi Mungu anasema aliwanasibisha, aliwaletea mtu mwingine wakamsulubisha, wakadhani ni Yesu. Wakija watatuuliza ni mtu gani? Watakapouliza ndio tutakuwa na nafasi ya kuwajibu, lakini hiyo kwa sasa tunawawekea kiporo, nani aliyesulubiwa. Lakini kweli kulikuwa na mpango, kweli walijipanga. Ukisoma 3 Qur'ani 54 walijipanga vipi?
3:54 Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio. Aha.
Na Mayahudi walifanya hila,
Mimi sikupeleki pale juu, mimi naanza hapa chini. Allah anasema na Mayahudi walifanya hila, ndio,
na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao,
na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao, ndio.
na Mwenyezi Mungu ndiye mbora wa kupindua hila za watu wabaya.
Kumbe Wayahudi walipanga hila, na hila zenyewe hazikuwa nzuri. Hila ambazo walipanga ni kumuua Yesu, na Mwenyezi Mungu akapindua hila zao. Wapi hila ambayo walipanga ni kumuua Yesu? 26:1 kitabu cha Luka.
26:1 Luka Mtakatifu 26:1 Luka inasema hivi 26 Mathayo 26:1 Mathayo Mtakatifu inasema, ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo yote, 27:1 Mathayo, na ilipokuwa asubuhi,
Ndio. Aha. Ndio, ndio. Aha. Ndio. Aha. Mathayo. Ndio. Ndio. Aha. Aha. 27:1. Luka 26:1.
aya Luka 26:1.
Namuona nini ana nini anafanya ile kitu. Teremka chini.
Bado mwalimu 26:1, labda Mathayo ama Yohana.
Wewe umesoma gani?
Ile Luka haijafika 26.
26:3 Mathayo.
26:3. Wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu jina lake Kayafa,
Wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu jina lake Kayafa,
wakafanya shauri pamoja
wakafanya shauri
Kwa hila na kumuua,
Kumbe walikuwa wamkamate Yesu kwa hila na kufanya nini?
kumuua
Na Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, Mayahudi walifanya hila na Mwenyezi Mungu akapindua hila zao, kwani yeye ndiye mbora wa kupindua hila za watu nini?
wabaya.
Na kweli wakajipanga kweli. Je, walifaulu? 3:55 Qur'ani.
3:55 Qur'ani.
Ndiyo andiko ambalo litasomwa sana siku ya leo hapa.
3:55 Qur'ani nasema, kumbukeni,
Ndiyo. Ehe, na mimi sitachoka kuwafundisha hawa wanafunzi wetu. Kila siku tunarudia kuwafundisha hii aya na tutawafundisha hata ya leo. Walete mpaka Ibn Kathiri hapa. Teremka chini.
kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema,
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa ama wewe Yesu,
ewe Isa, nitakutimizia muda wako wa kuishi,
nitakutimizia muda wako wa kuishi.
hawatakuwa hao maadui,
Kumbe Mungu anapindua hila, anasema hawatakuua hawa maadui, na nitakuleta kwangu
na nitakuleta kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru,
na nitakutakasa na wale waliokufuru.
hawataweza kukudhuru.
Kwa hivyo Mungu anampatia guarantee, anampa security Bwana Yesu, anamwambia hawa wanataka kukuua hawataweza kukudhuru, hautasulubiwa, hautaenda msalabani, hutokufa kifo cha msalaba. Na kweli, kwa sababu Mungu alimwahidi, na Yesu tangu kuzaliwa kwake alisema yeye kifo cha msalaba hawezi kufa. 19:33 Qur'ani 33 Suratul Maryam.
19 33.
Ndiyo
Na amani iko juu yangu
Yesu anasema amani iko juu yangu, nimezaliwa kwa amani,
siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa
na mimi Yesu sifi kifo cha msalaba. Nitakapokufa nitakufa kifo cha amani, kumaanisha bado hajafa, lakini atawahi kuja kufa afe kifo cha amani, kwa sababu kauli ya Allah ni kulu nafsi dhaikatul maut, kila nafsi lazima ife. Kwa hivyo hata kama hajafa atakufa, lakini atakufa kifo cha amani, si kutemewa vikohozi, kupigwa makofi na magumi na mateke. Hiyo sio kifo ya Yesu. Teremka chini.
na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Na atafufuliwa kwa amani. So kama Yesu angekuwa amekufa kweli, angekufa kwa amani na afufuliwe kwa amani. Lakini vifo ambavyo vinatajwa kwa sasa ni vifo sio za amani, za kupigiliwa misumari, kupigwa mateke, Yesu kupigwa makofi mpaka analia. Hatari sana. Hiyo ni Qur'ani. Qur'ani haina shaka, inatuonesha kabisa Yesu hakufa. Na Allah anasema nini? Twende Suratul Allah, sura ya 180 na ngapi? 187, 181 aya yake ya 17.
100
Suratul Allah.
aya
Sijui ni sura ya ngapi? Sura ya 81. Sura ya 81.
81. Inasema
Ndio.
sabihi mama, aya ni 87.
87 aya yake pale. Inna hadha lafi,
Inasema hakika haya, aya 18,
hakika haya hizo, huyu asikii, huyu ndiye amesikia, ambaye ameomba kwa jina la Yesu ashindwe. Teremka chini.
hakika haya mnaambiwa humu katika Qur'ani,
Hakika haya mnayoambiwa humu katika Qur'ani
yamo katika vitabu vilivyotangulia,
yamo katika vitabu vilivyotangulia, vitabu vya Ibrahimu na Musa.
vitabu vya Ibrahimu na Musa na wengineo.
Hebu twende, tumeona katika Qur'ani hakuna ushahidi, hakuna mahala Yesu kafa ndani ya Qur'ani, wala hakuna mahala Mungu kamuua Yesu ndani ya Qur'ani, wala shetani kamuua Yesu ndani ya Qur'ani. Sasa nyinyi mkisema kafa, mtatuambia kafa kwa ugonjwa gani? Kwa maana katika Qur'ani hatujaona mahala kafa Yesu, lakini ingekuwa ni Yohana Mbatizaji, kuna mahala Yohana alikufa, Daudi kafa, Musa kafa. Hakuna mtu anawajadili wale, kwa sababu already wamekufa. Utajadili maiti na ashakufa, utajadili aliyekufa. Sasa hivi hawa wanatuuliza kama kafa, kwa sababu hawana uhakika. Wangekuwa na uhakika, hakungekuwa na mada kama hii. Ama kuna mada, ikiwa mtu amekufa kuna kitu ya kujadili tena?
Amna.
Kifo ni nguzo ya imani kweli?
Kama kafa hakuna kitu ya kujadili, lakini kwa vile wao wenyewe wako na shaka, inabidi watuulize kama alikufa. Na ndio Biblia inasema nini? Twende polepole, tupe kibarua apate kazi ya kufanya. Twende katika Yohana 7:21.
Yohana 7:21, 7:24.
Ehe. Soma 24. Safi.
Inasema hivi 7, basi msihukumu hukumu.
Ehe. Ndio. Mathayo Yohana 7:24.
7:24 Yohana Mtakatifu, ama ni 25.
Ehe.
Basi baadhi ya watu wa Yerusalemu
25. Basi baadhi ya watu wa Yerusalemu wakasema, je,
wakasema, je, huyu siye wanayemtafuta ili wamuue?
watu wameanza kunungunika, ithuĩ ti Jesu ũrĩa maretha nĩguo mamũrage, si ndiye tunasikia anatafuta tafutwa, ama sio tulisikia DCI wanatafuta tafuta, si ndio huyu? Huyu si ndiye yule Yesu anatafuta ili wamuue? Ehe.
Na kumbe anena waziwazi,
Na kumbe Yesu alikuwa akinena waziwazi,
wala hawamwambii neno.
na hawa watu hawamwambii neno. Wameanza kuulizana, sio wanayemtafuta ili wamuue. Walipoanza kuulizana vile, zile fununu ziliwafikia wakuu wa makuhani na Mafarisayo. Zilipowafikia ilikuwa vipi? 7:32.
7:32 Yohana.
Ndio.
Inazidi kusema,
Ndio aje huo wakati wake ulikuwa ujaja wapi ulikuja? Teremka chini.
Mafarisayo wakasikia mkutano wakinung'unika hivi juu yake.
Mafarisayo wakasikia mkutano ukinungunika hivi juu ya Yesu.
Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo
Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo
wakatuma watumishi ili wamkamate.
magĩtũmagaragaria, wakatuma watumishi kanda cia moko ithiĩ ikanyite Yesu. Wametumwa wakamkamate Bwana Yesu. Ehe.
Basi Yesu akasema, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi,
Basi Yesu askari wamekuja kumkamata, hawajamnyoshea mkono. Yesu anawaambia, we bado kitabu kidogo, niko pamoja nanyi. Ehe.
kisha nenda zangu kwake yeye aliyenipeleka.
Kisha naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka.
Mtanitafuta wala hamtaniona.
Ndio. Kumbe wanaotafuta kumuua Yesu watamtafuta wala hawatafanya nini?
Hawatamuona kamwe,
Kama Yesu ni mkweli, ina maana watamtafuta wasifanye nini?
hawatamuona.
Akija kutueleza Yesu kafa, itakuwa ni Yesu bonoko, Yesu mulongo, kwa sababu Yesu mkweli anasema mtanitafuta wala hamtaniona. Teremka chini.
Nami nilipo nyinyi hamwezi kuja.
Ndio. Yesu alipowaambia yale maneno, je, waliweza kumkamata? 7:45.
7:45 Yohana.
Ndio.
Basi wale watumishi wakawaendea wakuu wa makuhani na Mafarisayo,
Ndio. Basi wale waliotumwa kumkamata Yesu wakawaendea wakuu wa makuhani na Mafarisayo, nao wakawaambia, kwa nini hamjatuletea Yesu?
na wakawaambia, mbona hamkumleta?
Tuliwatuma mkamate Yesu mlete, mbona hamkumleta?
Wale watumishi wakajibu,
Wale watumishi wakasema,
hajanena kamwe
kama kuna mtu hatari ni Yesu, hajanena kamwe
mtu yoyote kama huyu anavyonena.
mtu yeyote kama huyu anavyonena. Kwa hivyo walishindwa kumkamata Yesu kwa sababu ya maneno tu. Kwani Yesu alisema nini wasimkamate? 8:21 Yohana.
8:21 Yohana Mtakatifu.
Yohana. Mimi naanza chini, siendi pale juu. Wewe kuja pale juu alafu tuje tumtoe sisi. Teremka chini.
Basi akawaambia tena,
Basi Yesu akawaambia tena, mimi naondoka,
mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
nanyi mtanitafuta. Yesu anakiri kabisa, mimi naondoka, nyinyi mtanitafuta na nyinyi mtakufa katika dhambi yenu.
Mimi niendako, nyinyi hamwezi kuja.
Nyinyi. Kwa hivyo Yesu ashakiri kabisa, wanaomtafuta hawatampata. Na Yesu hakuwa amekuja amejitolelea kufa, wala kufa hakukuwa katika mpango wa Yesu. Yesu hakuwa tayari kufa. Wapi Yesu hakuwa tayari kufa? Twende Mathayo 26 aya yake ya 39.
Mathayo 26
39.
39.
Ndiyo.
Inasema 39.
Aha. Ndiyo.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Aha. Kikombe hiki. Ndiyo. Bali kwa hivyo Yesu hataki Nini?
Hataki kufa.
Na ndiposa alipokuwa akijua kwamba anatafutwa Isiolo, anakimbilia Marsabit. 7:1 kitabu cha Yohana.
7:1 Yohana Mtakatifu alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaum na mtumwa mmoja.
Yohana. Ndio. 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 7:1 Yohana.
Aya 7:1 Yohana.
Unasoma Luka.
7:1 Yohana inasema hivi: na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya,
Yohana. Ndio. Inasema nini? Na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya.
maana hakutaka kutembea katika Uyahudi kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua.
Kwa nini? Kumbe Yesu alikuwa muoga, anaogopa kifo kama wewe. Alipojua anatafuta kuuawa na Mayahudi alihama akaenda sehemu zingine. Msomaji, tuangalie mtumishi Elia ama mchungaji Elia pamoja na mtumishi Stephen wanasema nini kuhusiana na kifo cha Yesu katika kitabu cha Jehova Matatani ukurasa wa 106.
Mwalimu,
Wa 106.
Ukurasa wa 106.
Tuangalie naye mchungaji Elia pamoja na mtumishi Stephen ambao wao wanadili na Pasta Mkorofi wanasema nini kuhusiana na kifo.
Yesu hakufa msalabani.
Ati?
Yesu hakufa msalabani.
Hicho kitabu cha Waislamu.
Hapana, ncha wa Kristo.
Haya, teremka chini.
Mwandishi Pastor Elia na mtumishi Stephen wanasema Yesu hakufa msalabani.
Pamoja na nani? Wanasema nini? Yesu hakufa msalabani.
Waandishi wa Biblia wanafundisha kuwa Yesu wa Nazareti amepitia mateso mengi kwa mikono ya Wayahudi,
Ndio. Kama vile Dasha atakuja hapa, atatoa waandishi wa Biblia wengi ambao wanasema Yesu alipitia mateso mengi. Hayo atatoa, tunaelezewa pale na mtumishi Elia.
chini ya utawala wa Pilato Mrumi, lakini hawakuweza kukufa lakini hakuweza kufa msalabani.
Ndio. Lakini Yesu hakuweza kufa msalabani.
Biblia inasema kuwa Masihi wa kweli, yani Kristo, hafi msalabani
Ndio. Ndio. Unasikia? Biblia inasema Masihi wa kweli, yani Kristo, hafi msalabani. Si mimi nimeandika, ni pasta wao, ni pasta mkubwa kuliko Dasha. Teremka chini.
na hatasulubiwa hata siku moja.
Hatosulubiwa hata siku moja. Sio mimi nasema.
Ili Yesu awe Masihi wa kweli,
Ndio. Ili Yesu awe Masihi wa kweli.
Mwenyezi Mungu lazima amuokoe, asimwache afe msalabani.
Ndio. Kabisa.
Kweli Yesu hakufa msalabani.
Fungua pande hii ingine.
Pande nyingine nasema
Kweli Yesu hakufa msalabani. Sio mimi nasema, vitabu vyao za wachungaji wao. Alisema wao walitupa kwa dustbin. Sisi hatutatupa, tutatembea nazo, tutaonesha watu ukweli. Huyu mchungaji ako karibu kusilimu. Teremka chini.
Biblia Takatifu haisemi kuwa Yesu amekufa msalabani,
Ndio. Biblia takatifu haisemi kuwa Yesu alikufa msalabani.
na Injili ya kweli haina ujumbe wa kufa na kufufuka kwa Yesu.
Na injili ya kweli injili ya kweli ina maana injili ambayo atasoma hapa Dasha ni bonoko. Maana ya kweli haina ujumbe wa kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu. Injili ya kweli hakuna. Teremka chini.
Kufa na kufufuka kwa Yesu ni mpango uliotungwa na wahuni na wahuni wa Kiyahudi walitaka kuaminisha watu kuwa Yesu ni Masihi feki.
Ndio. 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 Ataletea. Ndio. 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 Ndio.
Kwa uhakika Biblia inafundisha kuwa
Ameweka quotation ya aya.
Yesu hakuuawa wala hakuna nafasi yeyote kufa msalabani, labda Biblia iwe kitabu cha uongo.
Ndio. Ndio. Aya Isaya
Isaya 51:14.
51:14 inasema nini?
Yeye aliyehamishwa na kufungwa atafunguliwa kwa haraka,
Ndio. Ndio. Atafunguliwa kwa haraka wala.
wala hatakufa, hatakufa,
Kwa hivyo Biblia inasema Yesu atafanya nini?
hatakufa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafungia hapo, dakika zangu 20 zimeisha.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran. Anaitwa Amir Yusuf Wabogo. Ni wawa aboi. Sasa tunaingia katika kipindi cha upande wa pili. Yesu tumemwacha hajakufa. Tusikie sasa pande ya pili wanasemaje, wanakubaliana na maneno hayo au wanataka kumuua Yesu kifo cha mende? Karibu sana Pastor Dacha kwa dakika takriban 20 ukaweze kutamba. Haya.
Poleni sana. Kwanza nafikiri kabla hujaweza kutega muda wangu ni vizuri niweze kuchukua nafasi ya kuwasalimia watu, alafu ndio uanze kunihesabia muda. Ndugu zangu wa Kristo katika mji huu wa Isiolo, kwanza nataka niwatolee salamu. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo pamoja na rehema na baraka zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo ziweze kuwa pamoja nanyi.
Na kwako pia.
Na wale ambao hawajaweza kubahatika ama kupata neema ya kuwa Wakristo, yaani ndugu zetu katika upande wa kushoto Waislamu, nitawasalimia kwa salamu zinazotumika pwani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba sasa uanze kunihesabia muda. Yusufu nilidhani ya kwamba ameomba mada hii ana uwezo wa kuijadili, lakini kitu ambacho nimeweza kugundua ni ya kwamba kwanza hakujiandaa kwenye mada husika, maana hata maandiko mengi alikuwa anayatoa anapiga miss mpaka anasaidiwa na msomaji wake, kwa maana hakujipanga kwenye mada husika. Sasa Yusufu, ni vibaya kuja kwenye kiwanja cha vita alafu unafanya mazoezi wakati vita imefika. Hii ni hatari. Sasa mada yetu iko na anwani. Anwani ya mada inauliza kama Yesu alikufa msalabani. Hiyo ndiyo anwani ya mada ya siku ya leo. Kile ambacho nimeona na nikashangaa ni ya kwamba Yusufu ameshindwa kusoma Qur'ani, hadithi za Mtume, vitabu vya wanachuoni, za mashehe, akawa anategemea pasta mkorofi na anataka kutulazimisha madai ya huyu mchungaji tuweze kuamini, ama atumie madai ya mchungaji huyu na sisi tukubaliane nayo. Sasa tunauliza Biblia, ni kila mchungaji tunayekubali ama kuna wachungaji wengine hatufai kukubali? Biblia Isaya 56:10 hadi 11.
Inasema hivi 56:10 hadi 11.
Twende. Twende.
Walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa,
Walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa.
wote ni umbo waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi.
Ni nani? Twende. Aha. Aha. Ndiyo. Maliza.
Naam, umbo hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno.
Naam. Ubwa hao. Twende. Kwa nini? Ni nani? Ni nani? Kwa hivyo kuna wachungaji wasiofahamu nini?
Neno, umbo waliobubu.
Wanaitwaje? Kwa hivyo wachungaji kama hawa hatukubaliani nao kwa sababu hawafahamu neno. Sasa huyu mchungaji ambaye Yusufu amekuja na kitabu chake, amesema Biblia inasema Yesu hakufa. Kama mlisikia, amesoma kitabu cha Pasta Mkorofi, akasoma kitabu cha Yehova Matatani. Huyu mchungaji akasema kwa Biblia, Biblia inasema Yesu hakufa. Sasa mimi nataka nisome Biblia nione kati ya Biblia na pasta huyu nani mkweli, nani muongo. Msomaji, Yohana 19:33.
Mwalimu, 19:33 kitabu ni cha Yohana.
Twende.
Biblia inasema hivi katika 19:33, niko hapo, inasema hivi, lakini walipomjia Yesu
Inasemaje? Soma. Inasemaje? Twende. Walipomjia Yesu.
na kuona ya kuwa amekwisha kufa.
Hiyo ni Biblia ama ni gazeti?
Hii ni Biblia.
Na kitabu ambacho Yusufu amesoma Mchungaji aliyeandika kitabu hicho amesema Biblia inasema Yesu hakufanyaje?
Hakufa,
Na tumeisoma Biblia ikasema walienda wakapata Yesu amefanyaje?
amekufa.
Kwa hivyo huyo ni pasta asiyofahamu kulingana na Biblia inaitwaje?
Neno umbwa aliyebubu.
Hiyo ni kitabu cha pasta aliye bubu. Sawa? Na jana nilikwambia ni kitabu kinatukana manabii jana, na nikakusomea nyinyi Waislamu mnaamini Yesu ni nabii wenu, na kitabu kile kikasema huyo nabii wenu ambaye mnamwamini alirogwa. Nikauliza Waislamu, mnakubali? Waislamu wote wakakataa. Kwa hivyo kitabu hiki kinamtukana mpaka nabii wa Waislamu, alafu huyo anabeba. Sasa unabeba kitabu kinatukana nabii wako. Si unaona wewe unashangaa ni nini unafanya kwa mkutano, ndugu yangu? Watu tumehitimu saa hii, tunafundisha watu, si mashindano. Pea watu elimu. Hapa hatujakuja tushindane. Kama kuna kikombe ambacho tunashindania, nitakuachia ubebe. Lakini kama tunafundisha watu, sasa mimi ningojee nikupe elimu sasa. Sasa mimi kwanza nauliza Qur'an, ninatakikana nitumie vitabu gani Waislamu wakubali? 42:10 Qur'an.
42:10 kitabu ni cha Qur'ani.
Mimi sitasoma vitabu vya kuokota barabarani ama watu ambao nyinyi hamkubaliani nao. Kile ambacho nataka niwahakikishie ni ya kwamba katika Uislamu kuna madhehebu, na kwa sababu hapa wengi ni Wasuni, wale ambao wanasema Yesu alikufa wanaitwa Wahamadia na hawako hapa. Sitatumia vitabu vyao. Mimi nitatumia vitabu vya Suni, vitabu vilivyoandikwa na watu ambao mnakubali, na nitathibitisha Yesu alikufa. Na kama kuna mtu anapatikana katika Isiolo hii anaandikwa kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas kwenye hadithi sahihi ama kwenye hadithi dhaifu inayosema Yesu hakufa, ipatikane leo, mimi leo nitalala nikiwa Muislamu. Hiyo nimeahidi. Ikipatikana andiko ama hadithi inayosema Yesu hakufa, sio hiyo haya ambayo yeye anatoa na haelewi, wama kataruhu wama swarabuhu walakini shubiha lahu.
Shubbiha lahum.
Hiyo andiko haisemi Yesu hakufa. Hiyo andiko inasema hawakumuua, na mimi nakubali. Sasa kama hawakumuua na alikufa, nani alimuua? Leo ninawaonyesha hapa, leo ninawaonyesha hapa Isiolo, hawakumuua na alikufa kwa mujibu wa Qur'ani. Nani alimuua Yesu? Wewe ngojea dakika zangu sasa, soma andiko,
Bismillahir Rahmanir Rahim.
twende.
Na mkikhtalifiana katika jambo lolote, rejeleeni kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume.
Mfanyaje na nini? Hiyo ni Qur'ani inasema lazima watu watumie Qur'ani ama hadithi za Mtume. Soma mafafanuzi yake.
Inasema hivi, haya tunaambiwa kila siku na kusikia hakuna, kuwa kukitokea ikhtilafu baina ya watu, kuwa hili linafaa au halifai, atazama Mwenyezi Mungu amesema nini au Mtume amesema nini.
Ndiyo, maliza, twende. Ndiyo, safi. Aha, maliza, maliza. Lazima itazamwe Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema nini ndani ya Qur'an, ama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje kwenye hadithi.
Lifuate hilo la Mwenyezi Mungu kama liko au la Mtume.
Kama na kama la Mwenyezi Mungu hakuna,
Ikiwa hapana la Mungu,
ikiwa yote mbili hakuna.
ikiwa yote hapana, hata kwa ishara tu.
Sasa mimi leo nataka nitumie Qur'ani na nitumie hadithi za Mtume na nitumie vitabu vya wanachuoni. Kwanza nitatumia vitabu vya maimamu wakubwa kama Ibn Kathir. Ibn Kathir ni imamu mkubwa. Sasa nitawaweka katika mada ya leo tuone wanasemaje. Kuna Ibn Abbas ndugu yake Mtume Muhammad, nitakuja kuangalia na yeye anasemaje katika mada ya leo. Msomaji, mimi nataka niambie Yusufu leo nakutia shuoni ambayo hujawahi kwenda.
Mwalimu,
Kwanza nitakufundisha Qur'ani, maana nimeona hujui. Qur'ani 4:157 nimtie chuoni sasa.
na kwa ajili ya kusema kwao,
Andiko linasema na kwa ajili ya kusema kwao.
sisi tumemua Masihi Isa mwana Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
Twende. Wala. Kwa hivyo hawa ni Wayahudi walikuwa wanadai ya kwamba wamemuua Yesu. Wanajibiwa, wanaambiwa nyinyi hamukumuua wala nyinyi hamukusulubu. Haijasema Yesu hakufa.
Wanajibiwa hawakumuua. Sasa kama Allah anawajibu hawakumuua, Allah anafaa kutuambia basi nani aliyemuua kama alikufa. Huyo ni Allah anatakikana kusema. Alafu kazi ya Mayahudi haikuwa kumuua Yesu peke yake, waliua mpaka manabii wengine, waliua manabii wengine, na wanajibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an, wanaambiwa hata hao wengine ambao mnadhani mliwaua, sio nyinyi mliwaua, ni mimi niliwaua. Qur'ani 8 mstari wa 17.
8:17 kitabu ni cha Qur'ani.
Farisi, changamka, twende.
Inasema hivi, inasema 8:17 kitabu ni cha Qur'ani.
Safi, twende.
Niko hapo mwalimu, hamukuwaua nyinyi, lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaua.
Hamkuwaua nyinyi, twende. Kwa hivyo kulingana na Qur'ani hakuna mtu ana uwezo wa kuua mtu. Yule ana uwezo wa kuua ni Allah ndiye ana uwezo wa kuua. Qur'ani 3:145.
345.
Yaani wewe Yusufu unakuja kwenye mada kama hii. Hii mada hakuna Muislamu anaiweza. Wewe ndio utaweza sasa, wewe Mkikuyu uliyesilimu juzi. Soma andiko hiyo.
345 kitabu ni cha Qur'ani.
Twende.
Inasema hivi, kumbukeni waliposema malaika
Aha. 345. 145 si
345, samahani mwalimu.
si 45 3 ndio.
Inasema hivi 345 kitabu ni cha Qur'ani.
Safi.
Inasema na nafsi yoyote haitaweza kufa ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu
Twende. Na nafsi yoyote haitaweza kufa. Kumbe lazima amri ya Mwenyezi Mungu iwepo ndio nafsi ifanyeje?
ife.
Kwa hivyo Wayahudi wakisema walimuua Yesu, Allah anasema sio nyinyi. Yule anafaa kuua Yesu ni Allah. Sasa ninauliza sasa, nyinyi ambao ni wanachuoni katika Uislamu, imamu anaitwa Ibn Kathir, wewe unasemaje katika Qur'ani 3:55 tafsiri ya Ibn Kathir? Na kama wewe Yusufu ni Muislamu wa ukweli, ninakuomba uje upite katika tafsiri hiyo nimeisoma. Kama wewe ni mkweli, njoo upite ndani. Ukija katika muda wako, uje upite katika hiyo aya na maelezo ya hiyo aya, maana huyo ni imamu anakubalika na Waislamu. Ibn Kathir ni imamu mkubwa, ni mwanachuoni mkubwa. Anasoma inasemaje?
Inasema inni mutawafika, mimi nitakutimizia muda.
Twende. Ini mutawafika. Safi.
Ayi nini mumituka, nitakuua.
Ai ndio. Safi. Twende.
Waqala Ishaqa ibn Bashar, na anasema Ishaqa mtoto wa Bashar, an Idris, kutoka kwa Idrisa, an Wahabi, kutoka kwa Wahabi, amatahu Allahu thalathati ayami, Mungu alimuua Yesu siku tatu.
Ndio. Twende. Safi. Maliza. Twende. Hey. Aha. Twende.
Thumma ba'athahu, kisha Allah akamfufua.
Twende.
Thumma rafa'ahu, kisha akamnyanyua kwake.
Ndio. Allah alikuwa amemwambia Yesu ya kwamba ini mutawafika.
Warafi'uka ilayya.
Sasa huyu mwanachuoni huyu imamu mkubwa wa kutegemewa katika dini anasema yule aliyemuua Yesu, yule aliyemuua Yesu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, akamfufua akamnyanyua kwake. Kwa hivyo yule anayesema Mayahudi walimuua Yesu, hawakumuua, hawakumuua. Yule aliua Yesu kwa mujibu wa Qur'ani. Tena mimi niko na hard copy, usije ukatuletea Qur'ani zingine za simu. Mwalimu wangu, mimi niko na hard copy ya Qur'an.
Niko mwalimu, ndio hii nimeipea msomaji wake kwa meza.
Kama yeye anajua kusoma mfungulie hapo, asikuja kutuletea za simu hapo. Mimi nawajua. Unafikiri tunafanya na mkutano na nyinyi mara moja? Hard copy iko hapo. Qur'ani ambayo ni hard copy iko hapo. Usije ukaanza kutuletea vitu zingine za huko kwa simu ambazo mmefanya ukarabati wenu. Ndio hiyo Qur'ani hapa ambayo imethibitisha Allah mwenyewe alimuua Yesu. Allah mwenyewe alimuua Yesu. Na ni Qur'ani imesema, na ni mwanachuoni ambaye ametafsiri mwenye kukubalika. Unaona? Ibn Kathir ni imamu mkubwa. Labda leo mumkane leo hapa Isiolo. Na mimi nimeacha huyu huyu Yusufu aje aisome kama yeye kidume kweli. Sasa mimi nauliza, kwanza yeye amekuja akatoa Yohana 7:24 akisema ya kwamba Yesu atatafutwa na hataonekana.
Sasa anauliza walimtoa wapi? Ndio wamuue, walimtoa wapi? Kwanza huyu Yusufu ni mjanja, anasoma maandiko mengine, mengine anayaruka. Sasa mimi nakubali kuna wakati hawangemkamata Yesu, ni kweli, lakini walikuwa wamkamate lini na ni nini kilifaa kifanyike ndio wamkamate? 7:30 Yohana.
7:30 kitabu ni cha Yohana.
Ehe, twende.
Biblia inasema hivi: basi wakatafuta kumkamata,
Ndio walikuwa wanatafuta kumkamata, ndio.
lakini hakuna mtu aliyenyosha mkono wake ili kumshika, kwa sababu saa yake ilikuwa haijaja bado.
Kwa nini? Ndio unaona, lazima kuna saa yake ingetimia ndio wamkamate. Kwa hivyo wakati walikuwa wanamtafuta na hawawezi kumkamata, saa yake ilikuwa haijaja. Wakati saa yake ilipofika, sikia nini kilifanyika. Nisaidie 22:52 kitabu cha Luka.
22
Hata nimekuja kugundua huyu jamaa kumbe huwa anaandika maneno ya watu wanaosikiliza. Kwa nini? Nimesikia akisema ate Luka 26 wakati Luka yenyewe imefika 24. Sasa mimi nilikuwa nashindwa, hii ni Biblia gani iko na Luka 26? Unajua kama ungekuwa wewe umesoma ungejua Luka haifiki hapo. Yeye anasema Luka 26:3, nashindwa haya. Kwani hao Waislamu wako na Biblia nyingine iko na Luka 26? Kumbe alikuwa ameshagoka bao. Soma andiko
22
22:52.
22:52 kitabu ni cha Luka.
Twende.
Biblia inasema hivi: Yesu akawaambia wakuu wa makuhani
Inasemaje? Yesu akawaambia wakuu wa makuhani na maakida wa hekaluni,
na maakida wa hekalu na wazee waliokuja juu yake, je,
safi, je,
mmekuja wenye panga
ndiyo nyinyi mmekuja wenye mapanga na marungu,
na marungu, kama mnakuja kumkamata mnyang'anyi?
kama mmekuja kumkamata mnyang'anyi kila siku?
Kila siku nilipokuwa pamoja nanyi hekaluni
Kumbe Yesu alikuwa pamoja na wao mpaka hekaluni.
hamkuninyoshea mikono, lakini hii ndiyo saa yenu na mamlaka ya giza
Hamukunyosha mikono yenu, lakini hii na nini? Kumbe walimkamata wakati saa yake ilifanyaje?
ilipofika
Lakini saa yake ikiwa haijafika hawakufanyaje?
hawakumkamata.
Sasa huyo anatoa maandiko wakati saa haijafika. Ungetoa maandiko wakati saa ilifika. Yaani wewe, wacha niwaambie Waislamu, mkakubalia tukaingia sehemu ambazo nyinyi mmejaa, tutawabatiza makundi makundi. Mimi nawahakikishia, labda wale ambao ni mashabiki, mashabiki hatuwezi kuwabatiza, lakini wale wana akili zao wanasikiliza hoja, hakuna hata mmoja atabaki kwa msikiti. Mashabiki peke yao, kama nyinyi mnaongea, nyinyi mashabiki, kwa sababu kama mngesikiliza hoja zangu ndio mngejua ni kitu gani namaanisha. Niko na dakika 5, msomaji.
Mwalimu,
Sasa nauliza Yesu, sasa nauliza Biblia, sasa mada ya leo ni Yesu alikufa ama hakufa? Mimi tangu Yusufu aanze kuongea mpaka Yusufu akamaliza kuongea, sijapata andiko hata moja ametoa linasema Yesu hakufa. Mimi nimesikia tu akilalamika, oh, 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 oh. Mimi natoa andiko Yesu alikufa na akafufuka. Alafu utafute ile raba ukuende ukafute hiyo andiko. Warumi 8:34.
8:34 kitabu ni cha Warumi
Haya ni maandiko yako kwa Biblia. Mnataka tupeleke wapi?
inasema hivi, 8:34 kitabu ni cha Warumi, ni nani atakayewahukumia adhabu?
Twende. Safi. Ni nani atakaye tuhukumia adhabu?
Kristo Yesu ndiye aliyekufa, ndiye aliyekufa, ndiye aliyekufa.
Kristo Yesu. Ate nani? Ate nini?
Naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu,
Na twende naye. Kumbe Yesu alikufa
na akafufuka mkono wa kuume wa Mungu.
na saa hii yako wapi? Hiyo Waislamu mnataka hilo andiko tupeleke wapi? Tufute. Kwa sababu yeye amesoma Mathayo, sijui Marko. Hiyo andiko alivaa miwani ambao hakuona asomea watu. Ndio nikawaambia nyinyi ni mashabiki. Nyinyi ni mashabiki na hampei haki vitabu. Yeye anakuja naokota vitabu sijui za Pastor Mkorovi, ati ndiye anakuja ati atuchallenge nayo. Wewe goja, mambo bado. Labda mseme mkutano mumefunga. Lakini kama mkutano inaendelea, Hapa patachimbika, itakuwa patashika, suruali kushanika. Msifunge, twende hapa siku 10 kieleweke. Msomaji, mimi nataka nitoe haya ndani ya Qur'ani 3:55, alafu nielezee.
Mwalimu, inasema
Hata usiguze, yeye hakuguza. Wacha aguze ndio tupatane. Sawa eh?
ndiyo
Rudi kwa Biblia, Mathayo 28 mstari wa 5.
28 mstari wa 5, kitabu ni cha Mathayo.
Nimeacha hoja hapa. Yusufu huyu ambaye ako hapa mnategemea yeye atoe andiko moja, Yesu hakufa, atoe, si hawakumuua.
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope nyinyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Twende, msiogope nyinyi, kwa maana najua ya kwamba mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa, hayuko hapa.
Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema,
Kwani kumbe Yesu alikuwa amesema atafanyaje na atafanyaje?
atakufa na atafufuka.
Malaika anawaambia hayuko wapi?
Kaburini, amefufuka.
Amefanyaje? Waislamu wakifa wanafunga mtu nini?
Sanda, maiti, sanda.
Wanafunga nani? Wanafunga maiti saa. Wacha tuone kama Yesu alipokufa hakufungwa sada. 23:52 Mathayo.
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu.
Ndiyo. Maliza. Mwili wa nani?
Mwili wa Yesu akaushusha msalabani, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi,
Aha. Akaushusha. Hey. Kumbe mwili wa Yesu ulifungwa nini?
sanda kaburini.
Ukawekwa wapi? Sasa hii maandiko mnataka tupeleka wapi nyie? Mnataka tupeleka wapi hii maandiko hii? Labda oh, Yesu hakufa. Ni nyinyi mnadanganyana kwa msikiti. Kwanza andiko lenyewe kwa Qur'ani hamuna. Andiko lenyewe kwenye hadithi hamuna. Ni kuchukua maandiko na kutafsiri kimsikiti. Maandiko nimetoa, ninakugoja dakika 10. Wewe kuja uongee na kugoja.
Haya, dakika zako 20 umetembea vilivyo na tunashukuru kwa muda huo. Unajua jana walikuwa wamevaa viatu ambazo hazina kamba. Sasa hope leo pia viatu hazitafunguka kamba. Naam, nashukuru kwa hilo. Dakika 10 za upande wa Kiislamu tukaweze kusikiliza mafundisho bora, sio bora tu mafundisho. Naam, dakika ni 10, Ustadh Yusuf.
Waislamu ni msiba, si msiba. Waislamu hamjajua msiba wake. Yaani mpaka mimi niwaelezee ndio mtajua msiba umetokea wapi. Anasema anataka andiko Yesu hakufa. Hataki andiko Yesu hakuuawa. Kwani wao wanasema Yesu alifanywa nini?
Aliuliwa,
Huyu ako sawa huyu, lakini sijui kama nyinyi unajua najaribu kumsikiza pale simuelewi. Wewe mtamuelewa aje mtu kama huyu? Anataka andiko Yesu hakufa. Lakini mimi natoa andiko Yesu hakuuawa. Kwani alikufa kwa ugonjwa gani? Kwa mujibu wake kama kafa. Ilitokea wapi? Ili shida ilikuwa gani? Unamuona huyu? Muogo msahaulifu. Alafu ndio ujue ni muogo msahaulifu. Ameuliza Waislamu, mtu akifa mnamzikaga na nini? Akampeleka Yesu ndani ya nini? Ya Uislamu. Huyu huyu. Na jana alituambia sio nani?
Si Muislamu.
Muogo msahaulifu huyu yule. Mnamuona mchungaji? Yaani ukiwa umuelewi ni mjanja sana. Ana tactics za kijajajaja. Usipokuwa na akili atakutoa laini. Mimi akasema hawakumuua, Allah ndiye aliyemuua. Subhanallah, illa lillahi.
Wa inna ilayhi raji'un.
345 tunampachika swali hapo hapo kwa hoja hapo.
3
Hiyo 345
345.
ndio.
345.
Alafu anasema nipitie kwa Ibn Kathir kama mimi ni kidume. Mimi kidume cha Allah, nimekuja kutetea Uislamu, lazima nipitie kwa Ibn Kathir. Teremka chini.
Na nafsi yoyote haitaweza kufa
Nafsi yoyote haitaweza kufa
ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu,
Kwa hivyo hafi yoyote isipokuwa kwa amri ya nani?
amri ya Mwenyezi Mungu.
Sasa tunaomba ukirudi hapa Uje utupatie andiko wapi Allah alitoa amri Yesu afe. Ananisikiliza?
Anatingisha kichwa, sijui kama ndio amekuelewa.
Kwa sababu hafi yoyote isipokuwa kwa amri ya nani?
Ya Allah.
Na anatuambia Allah ndiye kamuua wapi? Kamuua nani?
Yesu.
Hayo ni maneno matupu, pa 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 pa. Hakutoa andiko huyu mchungaji huyu. Alete andiko, Allah kamuua Yesu. Mimi naenda kanisani leo mchana kutwa, natoa hizi kanzu, natafuta suti kama yake pale na chapchuta, naenda kanisani. Akitoa andiko Allah kamuua nani?
Atamuua Yesu,
Ama Allah katoa idhini Yesu afanye nini?
auliwe.
Ovyo. Msomaji akasoma Ibn Kathiri ya Kiarabu, ambayo tafsiri ya Kiarabu imetafsiriwa na Haka Kabutu.
Mwalimu,
Sio wote wanajua Kiarabu. Sisi tukagugo tukatoa tafsiri ya Ibn Kathiri ya Kizungu.
hata siku niko nayo kabisa Ibn Kathiri ya kizungu kwa simu application,
Inasemaje tafsiri ya Ibn Kathiri?
alafu ili nimweke sawa.
Soma haya, asome mpaka haya.
Kuna mpaka Biblia application ya Biblia kwa simu.
Ndio
Sasa Ibn Kathiri akikataa application yake
za Biblia tutoe zote.
tutoe zote.
Hii ni application ya Ibn Kathiri ya Kizungu katika nini? Simu pale. Inasemaje? Kwanza 3:55, soma Kiarabu.
Inasema ngoja kidogo mwalimu, umeenda wapi?
Ndio. Ndio. Fungua hiyo. Muhimu sana, tusimwache Ibn Kathiri nyuma.
Hatuwezi muacha, tumwachiaje na dasha yuko hapa.
Ndio. Aha.
Inasema kidogo tu mwalimu.
Ndio.
Ameroga ama ni nini? Pepo wa Kikristo yuko hapa.
Mbaya sana. Harakisha.
Aya, nimefika.
Ndio.
Inasema inni mutawafika wa rafiuka ilayhi,
Aha. Umesikia, ini mutawafika wala fiuka ilayhi.
I will take you
I will take you
and raise you to myself
and raise you to myself.
while you are asleep.
Wakati wewe umefanya nini?
Umelala, umekufa.
Sio wakati umefanya nini? Kwa hivyo mutawafika hapo inatafsiriwa kama nini?
Kulala
Unajua hajajua mutawafika ina tafsiri nyingi. Tafsiri moja ambayo ni muhimu ambayo ilikuwa kwa Yesu ni ya nini?
ya kulala.
670 Qur'ani, tumuongeze nyingine hiyo.
670.
Ndio.
Qur'ani 670.
Aha. Qur'ani 670, 660, 60.
Inasema hivi. Naam, 6. Naye ndiye
Alafu amekuja anasema huyu si msomi, maana hata alitaja Luka 26 na hakuna Luka 26. Yeye amesahau. Sisi ni wanadamu. Wanadamu wanaitwa ins, maana yake ni watu wenye nini?
wasaulifu wana upungufu wa kusahau.
Kusahau. Ni kawaida ya mwanadamu, unaweza kusahau. Haikufanyi kwamba wewe si msomi kwa sababu ya nini?
Kusahau, na ndiye akasahau. Jana alisema Yesu si Muislamu, amemrudisha kwa Uislamu.
Leo amemfanya nani? Ushindwe.
Rivasaika.
Teremka chini.
Naye ndiye anayekufisheni,
Ndio. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayekufisheni,
anayekutieni usingizi
anayekutieni usingizi.
wakati wa usiku, anayefahamu mnayoyatenda.
Ndio. Ndio. Kumbe Mwenyezi Mungu anatuficha ama anatuua, alafu asubuhi tunafanya nini?
Tunafufuka.
Kumbe mutawafika hapo tafsiri yake ni nini?
Maana yake ni usingizi,
Kulala usingizi. Kumbe Yesu aliletewa usingizi, akabebwa akaenda juu mbinguni, akasahau, akasoma kitabu.
akalala
Unajua yeye yani kwa dakika 20 ameongea mambo mbili.
peke yake.
Hapa hata ukiona nimeandika 1 2 ni mambo mbili tu peke yake aliyozungumza.
Sasa hiyo ni ya mwalimu kule, kazi ya mwalimu hiyo. Usinipa unanichanganya.
Msomaji, tunaomba msituingilie kati.
Naam.
Hapa huwezi zungumza chochote kila kitu ambacho wewe Muislamu unafikiria. Hapa sisi tuna yale, yani wewe utakuja hata utanipa haya, niko nazo zimejaa kwa kichwa. Hatutoi kila kitu ambacho wewe ulishasikia kwa mtandao. Sisi ni walimu, tunajua kile tunafanya hapa.
Msomaji, hata ametutoa nje, ameharibu.
Mwalimu,
Mathayo 28:1
Mathayo 28:1.
moja ama 5. Kwa debate ufalii kuingilia kati hata kidogo, ni makosa sana.
Mathayo 28
Hiyo Mathayo 28 aya yake ya 5 aliyosoma huyu ndiyo.
aya 5 Inasema
Alafu nilisema wana tabia ya kwenda pale juu, hawaanzi hapa chini. Ehe,
malaika kajibu akawaambia, wale wanawake, msiogope nyinyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
ndiyo. Ehe, ndiyo. Ehe, ehe. Aliambia wanawake gani? Soma 28:1 ndio tuone kama tunaweza tegemea hilo andiko.
Hata sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Ndiyo, ndiyo. Ehe, ndiyo. Kwa mujibu wa hicho kitabu alichosoma cha Mathayo, wale wanawake walioambiwa walikuwa wanawake wangapi?
Hapa naona ni wawili.
Wanawake wawili ndio waliambiwa hayuko hapa, amefanya nini?
Ameshafufuka.
Hebu tumuulize Yohana, walikuwa wangapi? 21.
21.
Hapo panakuja faksi ingine ndani ya Qur'ani iliposema bali yani wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa, hawana uhakika. Huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Leo Dasha, ukitoa andiko Yesu alikufa bila hitilafu, tunaenda kanisani. Zako zote zina hitilafu. Teremka chini.
Inasema hata siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado.
Ndio, ndio, ndio. Kwa hivyo kwa mujibu wa hicho kitabu cha Yohana, alienda mwanamke ngapi?
Moya,
Ile yake alisoma walikuwa wangapi?
wawili.
Hebu tumuulize Marko walikuwa wangapi? Marko 16:1, utueleze tutafuata gani?
Marko 16 mstari wa kwanza.
Moja. Ndio.
Marko 16
Hii mada wa Kristo hamwezani nayo. Hii mada Dasha ufalii kujadili na sisi, unabomoa Ukristo wote. Tena yeye msabato ndani ya kanisa yao ya Sabato hakuna msalaba. Na leo anazungumzia msalaba ambao ni ya Wakatoliki. Shitwe. Teremka chini.
inasema hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalene na Mariamu mama Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka.
Ndio. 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 Kwa hiyo walikuwa wanawake wangapi?
Mariamu watatu.
Watatu. Sasa tutaamini gani Dasha? Hiyo kwanza, hizo andiko zako tunazitupilia mbali kwa kukosa nini?
Ushahidi.
Namwona mzee Haraki amekuja. Wamekosa ushahidi, tunatupilia mbali hizo kwa kukosa ushahidi. Wapi andiko Yesu hakufa? Inabaki ni 457, labda ufute.
457.
Na nimekupa kibarua.
Is it? Namuona amefika pia, ameona sijui jahazi linazama au vipi, lakini karibu sana katika mkutano. Nafikiri kama atapata nafasi baadaye itakuwa ni sawa. Ni dakika zako Dacha, dakika 10 uweze kuweka mambo shwari kabisa. Haya.
Ni masikitiko makubwa, masikitiko makubwa, kwa sababu kwanza hata mimi ni Mkristo, si kama yeye anayedai ni Muislamu. Hakuna tafsiri ya Ibn Kathiri ya Kiingereza. Tafsiri zote za Ibn Kathiri ni za Kiarabu. Sasa yeye amechukua simu akatuambia anasoma tafsiri ya Ibn Kathiri, wakati Ibn Kathiri tafsiri yake hadi kope iko kwa meza.
Na hakutuambia ni juzu ya ngapi.
Hakutuambia ni juzu ya ngapi. Yaani mnafanya vitu vyapata potea. Hapo tuko na juzu zote nne ziko kwa meza, lakini ni msiba kwa sababu mwalimu wenu hata Kiarabu hajui. Sasa atasomaje Qur'ani ya Kiarabu? Atasomaje? Alafu anasema Tedasha amesema Aradi alimuua Yesu. Sio mimi nimesema, nimesoma vitabu vyenu. Msomaji, chukua Qur'ani tafsiri ya Ibn Kathir 355.
Mwalimu, niko nayo 355.
Na hapa kuna mashehe. Kama hiyo Qur'ani haisemi hivyo, mwende msome, alafu kama haisemi hivyo, mtupige mawe hapa Isiolo.
Tunasoma katika juzu ya kwanza.
Soma juzu ya kwanza Qur'ani 355.
Inasema inni mutawafika, mimi nitakutimizia muda.
Ini mutawafika. Twende.
Ai nini?
Ai ndio.
Mumituka, nitakuua.
Ehe. Maliza.
Waqala Ibnu Ishaka, na anasema mtoto wa Ishaka, ani Idris, kutoka kwa Idrisa, an Wahabi, kutoka kwa Wahabi, amatahu Allahu thalathati ayami, Mungu alimuua Yesu siku tatu.
Hey. Safi. Ndio. Maliza. Hey. Twende. Maliza. Hey. Mungu alifanyaje?
Alimuua Yesu siku tatu.
Ni mimi nimesema ama nimesoma?
Unasoma tafsiri ya Ibn Kathir almaarufu Ibn al-Fidai,
Alafu anavunja hiyo hoja na kusema hata Wakristo wanasemaga aliuawa. Kwani si Allah alimuua? Kwa hivyo tukisema aliuawa tumekosea wapi wakati Allah aliua yeye? Sasa hiyo ndio hoja, hata unavunja hoja yangu na hiyo na mdomo tu. Alafu unakuja unaleta hoja ati ya kwamba nimekubali Yesu ni Muislamu hata kwa sababu alizikwa na sada. Kwani sada ndio inasema mtu ni Muislamu? Sada. Hebu nisaidie Qur'ani 4:19. Alafu anasema ati leo ukinijibu swali nitavaa suti nitoe kanzu. Kwani nani anakuambia ukikuja kanisani na kanzu haukubaliki wewe ni Mkristo? Hii ni nguo tu, hii ni kamisi.
inasema
Kwani Kiarabu haitwi kamisi?
inaitwa Al-Qamis,
Hii ina mtu amevaa dera. Tofauti iko wapi?
hakuna.
Soma andiko.
Inasema lakini inasema jina
Twende. Jina wala kanzu.
wala kanzu sio Uislamu.
Usikuje kuleta hata mavazi ati ndio mtu amekuwa Muislamu. Hiyo ni hoja ya huko huko kwa chekechea huko. Mada hapa nimekuachia hoja. Ulete andiko moja hata kwa hadithi dhaifu. Yesu hakufa, imekushinda. Umekuja kuchukua Qurani 3:55 ukaweka tafsiri za kwako ati kulala. Mimi sijakataa kufisha inaweza kuwa na tafsiri nyingi, lakini tafsiri ambayo inatumika kwenye Qurani 3:55 haina tafsiri nyingine, ni kufa peke yake. Hebu nisaidie Qurani ya Ibn Abbas hapa.
Ya Abdullah ibn Abbas
Tafsiri 3:55.
3:55,
Anasema mimi nakupa wanachuoni ambao ni wanachuoni wakubwa, si kama wewe. Wewe hujaandika hata kitabu. Wewe ile kitabu umeweka kwa mkoba ni Pastor Mkorofi.
mutawafika, nitakufisha.
Mutawafika. Twende.
Abdullah ibn Abbas ambaye ni ndugu ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na ambaye alikuwa ni mwanachuoni mkubwa kabisa, ametafsiri mutawafika kuwa mumituka,
Ndio. Maliza. Ndio. Hey. Ndio. Mutawafika ni nini? Hapo kuna pointi tafsiri hii.
yani nitakufisha.
Ndio.
Neno hili tawafa, neno hili tawafa halina maana nyingine
Neno hili tawafa. Ndio. Halina maana nyingine.
isipokuwa maana ya kuchukua roho, yani kufa.
Hey. Yani nini? Kumbe tawafa yenye imetumika katika Qur'ani 3:55 haina tafsiri nyingine isipokuwa kuchukua nini?
Roho, kufa.
Kufanyaje? Kwa hivyo hiyo ndio imetumika kwa Yesu. Tawafa yenye imetumika kwa Yesu ni kufa, si kulala. Na huyo ni mwanachuoni mkubwa anaitwa Ibn Abbas ambaye alikuwa ni ndugu yake Mtume Muhammad. Sasa anakuaje huyo anakuja kubisha yeye? Kwenye wewe unataka kuja kudhalilisha watu kama hawa, watu wakubwa namna hii? Unakuja kuwadhalilisha kwenye kiwanja kama hiki kwa tafsiri zako. Ona huyu mtu, alafu anakuja anachukua Mathayo. Anasema walikuwa wanawake wangapi? Walikuwa wanawake wangapi? Kwa wanawake wangapi wangapi ni kusema hakufa. Si afadhali ukitoa andiko hakufa. Sasa katika hiyo Mathayo ambayo umeisoma wanawake wangapi? Hapo hapo inasema alikufa. Sasa mbona hebu nisaidie 18:22 Qur'an.
18
Mjadala walikuwa wangapi? Weka kesho. Leo tuko na mada Yesu alikufa ama hakufa. Sio walikuwa wangapi? Ona huyu mtu ameishiwa.
18:22 inasema hivi.
Qur'ani Alafu cha kuchekesha anasema ya kwamba katika Qur'ani 19:33 Yesu anasema amani iko juu yangu siku niliyozaliwa, amani iko juu yangu siku niliyokufa. Kwa hivyo anasema Yesu hata kama alikufa sio kifo cha msalaba, anakufa kifo cha amani. Hiyo hiyo Qur'ani 19 kuanzia 12 hadi 15 inasema Yohana Mbatizaji anasema amani ilikuwa juu yangu siku niliyozaliwa na siku niliyokufa. Sasa kama kusema amani iko juu yangu ni kukufa kifo cha amani, Yohana Mbatizaji alikufa kifo cha amani ama hakukatwa kichwa? Huyu Muislamu wa pande gani huyu?
Inasema hivi, wengine wanasema walikuwa watatu, Wanne wao ni umbwa wao, na wengine wanasema walikuwa watano, wasita Ni umbwa wao.
Mrudisheni madrasa. Ndio. Wengine wanasema walikuwa watatu. Ni nini? Maliza. Safi. Maliza.
Wanasema kuwa kuvurumiza tu kwa wasio ya jua, na wengine wanasema walikuwa saba na wanane wao ni umbwa wao.
Hey. Hey. Maliza. Hey. Safi. Ni nini? Twende.
Sema, Mola wangu ndiye ajuae sawa sawa hesabu yao, hakuna anayejua hakika yao isipokuwa wachache tu.
Hey. Maliza. Twende. Maliza.
Basi musibishane, usishindane juu yao, ila kwa mabishano ya juu juu tu.
Hey. Hey. Juu. Hey. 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 Maliza.
Hivi kwani hapana faida juu ya mabishano
Hey. Hakuna faida juu ya mabishano.
ya kuwa walikuwa wangapi?
Hey. Na yeye anataka tuanze kushindana, walikuwa wangapi?
Wangapi
Wakati mada inazungumzia kifo cha nani?
cha Yesu
Amekosa andiko la kusema Yesu
hakufa.
ameanza kuuliza walikuwa wangapi. Uone huyu mtu hata ametoka kwa mada. Msihurumie hivyo, mwanze kuniangalia na huruma. Mimi sikuambia msilimu, mlisilimu wenyewe. Mnaniangalia kwa huruma aje? Mpaka mbatizo ndio nitawaachilia mimi. Siwezi kuwahurumia hata kidogo. Unajua mnaniangalia kwa huruma, mnafikiri nitawahurumia. Mpe maji akunywe. Msomaji, sasa yeye akaja akasema nimpe andiko Yesu alikufa.
Mwalimu,
Hiyo ni kama kuuliza polisi, ati unaenda kwa police station unauliza huku kuna tear gas. Hiyo ni swali unaniuliza mimi kweli? Ati andiko Yesu alikufa. Maandiko yamejaa, msomaji.
Mwalimu,
Kwanza nauliza Yesu mwenyewe kama alikufa. Yohana 1:17.
Yohana 1:17.
Ufunuo wa Yohana.
Nami nilipomwona nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Ndiyo. Kama twende.
Akaweka mkono wake wa kulia juu yangu akasema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nilikuwa nimekufa,
Akasemaje? Ndiyo. Aha. Ndiyo. Maliza. Nami. Yesu anasema nilikuwa nimekufa.
na tazama ni hai hata milele na milele.
Kumbe saa hii vile tunaongea Yesu yuko hai na alikuwa amefanyaje?
Yuko hai, amekufa tena.
Akawa hai tena. 6:9 Warumi.
6:9 kitabu ni cha Warumi. Biblia inasema hivi 6:9 inasema katika 6:9 kitabu ni cha Warumi, tukijua ya kuwa Kristo akisha kufa katika wafu
Inasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Akiisha toka katika wafu.
hafi tena
Kwa hivyo Yesu alikufa na hafi, ako hai milele na milele.
tena na milele.
Akasema ati yeye anaweza akasahau, ati anajitetea, ati mimi ni mwanadamu, ninaweza nikasahau. Kusahau ni kufanya dhambi kubwa kuliko watu wote kwa mujibu wa nabii wako. Ukweli mwaminifu, ukurasa wa 150, kitabu cha kwanza na cha pili. Soma hiyo hadithi iko hapo. Wewe unasema ati kusahau ati ni maneno ya dini usahau. Wewe maneno ya dini usahau. Tunasema Mathayo ati Luka 24, 26, wakati Luka yenyewe iko imefika 24.
Inasema
Ati nilisahau. Wewe sema hujui cha kusema kusahau. Aha.
nimeonyesha ujira thawabu wa umma wangu hata kuichofya kidogo kuiondoa mtu msikitini, na nimeonyeshwa madhambi ya umma wangu.
Ndiyo. Wauma wangu. Ndiyo. Changamka. Ndiyo. Hey. Muhammad anasema alionyeshwa madhambi ya umma wake.
Basi sikuona dhambi lililo kuu,
Ndiyo. Sikuona dhambi kubwa kabisa.
sikuona dhambi iliyo kubwa kabisa kama mtu akijua sura katika Qur'ani au aya kisha akaisahau, akaisahau,
Ndiyo. Hey. Ama hey. Kisha kafanyaje? Kumbe Muhammad haongelei mambo ya kufanyaje?
ya kusahau, anasahau.
Na yeye anasema yeye ni mwanadamu atafanyaje? Kumaanisha hata aya za Qur'ani anasahau huyu kwa sababu ni mwanadamu. Si Biblia. Mimi hata siongelei Biblia, magazeti ama nini. Nimeongelea kusahau. Wewe ulitetea kusahau. Mimi sijaongelea hata haya ya Biblia. Wewe ulitetea kusahau, hata wewe ni mwanadamu. Mtume wako amekwambia kusahau ni dhambi kubwa. Hiyo ndio nazungumzia. Mimi sijaongelea hata Biblia. Hata kama Qur'ani yenyewe ungesahau ni makosa. Msomaji, mada ya leo inasemaje?
Mwalimu, Yesu kafa, Yesu kafa.
Mada ya leo inasemaje? Nisaidie 24:35 Luka.
24:35,
Wewe tangu nikuje hapa, umeona kama kuna haya ninaenda miss? Kuna haya nimesema hivi nikasema hiyo nimesahau, umeona? Tangu nianze. Wewe miss, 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 miss. Lakini ninakuelewa umeshakuwa mzee. Ama ni bibi wengi wamekumaliza. Soma andiko hiyo.
24:35.
Naweza kuwa huyu jamaa ako na bibi nne wamemtaabisha. Huyu sijui anataka nini, huyu sijui anataka nini.
Oe ni bibi moja, bibi wengi ya nini? Soma andiko.
24:31.
Ehe.
Aya inasema yakafumbuliwa macho yao.
Ndio. 24:35 Mathayo, Luka.
Inasema hivi, nao waliwapa habari ya mambo yale
Ndio. Ndio. Waliwapa habari ya mambo yale wakiwa njiani, jinsi
ya njiani, jinsi alivyotambulikana nao katika kumega mkate.
alivyotambulikana. Ndio.
Na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama kati yao akawaambia, amani iwe kwenu.
Maliza. Ndio. Hey. Ndio. Ehe. Maliza.
Wakashtuka, wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba
Ndio. Twende. Basi Yesu akawatokea, akatoka kwa wafu, akawatokea, wakamuona alipofufuka kutoka kwa wafu. Imeeleweka? Imeeleweka. Wewe ndio tunaanza na wewe kukubatiza wewe, alafu tunyoe ndefu.
Chemsha maji alafu utie pilipili. Niko hapa kidete kabisa. Haya, nafikiri mada zimetembezwa vizuri, mafundisho yameenda bila wahakama wasiwasi. Wakuelewa ameelewa na wakufahamu wamefahamu. Unajua hadithi inasema mayuridillahu bihi khairan yufakihuhu fi din, yaani Mwenyezi Mungu tu akikutakia heri anakujalia elimu ya dini, yaani anakujalia unafahamu na unakuwa muelewa wa mambo ambayo yanahusiana na imani. Naam, tumefika katika kipindi kingine, kipindi kizuri cha Uliza Ujibiwe. Uliza Ujibiwe. Na sijui kama leo wanafunzi, unajua sisi tulisema mimi na wewe tuwe wanafunzi leo. Naam. Ni Wakristo wanaanza na sijui kama kuna Wakristo hapa. Wakristo wa nje. Leo tuna sijui kama kuna Wakristo isipokuwa hawa wawili peke yao.
Hebu wainue mkono kama wapo.
Hakuna. Oh, mmoja, wawili, mko wengi, mko wengi kweli. Haya, sawa, asante. Sijui niwape nafasi murwa kabisa, nafasi adhimu. Sijui kama kuna mtu ako na swali kuelekeza upande wa Kiislamu ambaye ni Mkristo huko nje. Kunaye? Wewe ni mwalimu. Wewe ni mwalimu. Nataka watu wa nje, wale ambao pengine hawayuko katika viwanja, kama wako na swali, tusifungie watu. Unajua wanaweza kuwa pengine na nafasi ya kuuliza na hawakupata. Kunaye? Hakuna. Sawa basi, kunaye. Kunaye mmoja pale. Njoo ndugu yetu. Masharti tu ni kwamba swali liwepo katika mada ya leo. Mada husika ilikuwa ni je, Yesu kafa msalabani? Waislamu wameshatoa hoja zao, Wakristo wametoa hoja zao. Nafikiri ndugu yangu, karibia tu, usiogope. Utaanza na jina lako, utuambie wewe ni nani, alafu kisha upachike swali lako.
Okay. Wakristo, Bwana asifiwe. Mi kuna swali nataka kuuliza mmoja. Naitwa Harrison. Mimi ni Mkristo. Kuna swali nataka kuuliza mmoja. Je, kwa Biblia naelewa kwamba mtu ambaye ni kiongozi katika nyumba anafaa kuwa na bibi mmoja, si ndio? Mtu ambaye ni kiongozi katika nyumba yani kiongozi katika nyumba ya Mungu anafaa kuwa na bibi mmoja. Je, Muhammad akaona wake wangapi?
Haya, ni swali nzuri, lakini hukusikiliza masharti. Hapa masharti yanazidi kutumika. Yaani lazima swali liwe katika mada ya leo, msalaba. Yaani mambo ya wake wewe sijui na kuumiza nini. Kuwa Muislamu utaoa zaidi ya mmoja. Naam, sijui kama kuna mwingine. Mada msalaba, Yesu kufa msalabani. Kunaye?
Kuna mtu ameinua mkono.
Kuna mtu anajitokeza huko nyuma. Wacha tumpe nafasi yake. Pita taratibu tu, usije ukajikwaa. Haya, karibu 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 ndugu yetu. Jina lako, alafu wewe ni mtu wa dini gani, alafu pachika swali.
Mimi ni Mkristo. Wale wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Haya, kwa majina ni Apostle Godfrey. Haya, kwa msalaba nina uhakika na nina ushahidi wa kutosha ya kwamba Yesu alikufa msalabani na alikufa ya kwamba ili na alipokufa msalaba hakuna kifo tena kwake Yesu. Yesu ni kuwa ameishi milele, ya kwamba hatawahi kufa kifo tena ama hatawahi uonja kifo tena. Na ya haya, swali yangu ni je, Mohamed mnayemfuata ya kwamba Mohamed siku ya mwisho Mohamed atakuwa nini katika mbinguni?
Salala inna lillahi.
Waende
Wakristo mnafurahisha yani. Sheria na masharti tumeshawawekea, lakini bado naona hamkai makini darasani, mnachungulia nje. Wacheni na mambo ya nje. Uko na swali bro? Ndani ya mada. Ni haya, njoo. Huyo ndo wa mwisho tunachukua. Kama haikitaeleweka itabidi turudi kwa walimu.
asije naye akatuma salamu,
Karibu.
Asante sana. Wakristo wote na wasalimu kwa jina la Yesu. Okay, majina naitwa Pastor Endon Mwiti, nashukuru Mungu. Asante Tasha, I salute you kwa mafundisho, maana yameshika na yamebamba. Kenya ningependa kuambia Waislamu ni vizuri sana kuelimishana na kufundishana, maana haya mafundisho yamekuwa mazito na mazuri sana. Ngoja, ngoja kidogo. Ngoja, tulia, si nimeambiwa niongee. Swali langu ningependa kuuliza Waislamu, maana wao huenda msikitini kuomba kila wakati, kila wakati wa sala huomba mara tatu, nao unjiita watakatifu. Sikatai, maana kila mtu ni mtakatifu. Ningependa niwaambie, kwa dini yeyote ile mtakayoiona, muamini ya kwamba ililetwa na Mwenyezi Mungu na Mungu awasaidie.
Salale.
na wote ni mapasta.
Wote ni maaposto. Yaani hapo mtu anaruka mkojo anakanyaga mharo. Hatari iliyoje. Kwa hivyo wacha bila kupoteza muda, kwa sababu muda wetu umeondoka sana. Swali kwa Waislamu. Sisi ndio tulianza mada, Wakristo waulize swali. Bado hawajauliza kwa sababu wote waliouliza swali wameenda nje ya mada. Karibu.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwalimu wangu, mada ya leo ni kifo cha Yesu, si ndivyo?
Naam. Kabisa.
1:17, kitabu ni cha Ufunuo.
Umeenda kwa yule mtu ambaye wa Alfa na Omega, hafi hafi.
Hapo hapo tu ndio ninauliza.
Inasema.
Ndio.
Najua mtu mwingine wa ukarabati namjua. Inasema hivi.
Ndio.
Na nilipomuona,
Nami nilipomuona
nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope,
akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nilikuwa nimekufa,
mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami, huyu kwanza anasema nami nilikuwa nimekufa, na tazama ni hai
na tazama ni hai milele hata milele.
na milele. Hapa kuna yule ambaye anasema mimi nilikuwa nimekufa na tazama ni hai hata milele na milele. Sasa swali yangu inakuja hivi, huyu mwenye alikuwa amesema amekufa na ako hai milele na milele ni nani kwa jina?
Kwa jina
Kama haujui, hata ukisema usijui, sijui pia nitaridhika, na hata ukinyamaza nijibu, maana hadithi inasema asukutu alama ridha.
na sio mtoto mpotevu.
Kunyamaza ni alama ya kuridhika, na si ukuje niambie eti mtoto mpotevu.
Hata nilikuwa nimepotea.
Asante.
Pastor umeshauliza swali, usiweke ati nini alafu ni kama uko na jibu lako mfukoni wewe. Alafu sasa tunamkaribisha ustadhi wetu kujibu swali, ni dakika 5 Korogosho, karibu.
Kwanza huyu hana swali, kwa sababu ameuliza swali na akaweka masharti, nisiseme ni mwana mpotevu, sijui anataka niseme ni nani. Kwa hivyo ameweka mipaka katika swali lake. Lakini kwanza 14:30, 15:34 Wakorintho wa kwanza, shindano hiyo 35 Wakorintho wa kwanza.
14 14:35
15:34.
15:34.
Aha.
Tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu.
Ndio. Wala ndio. Aha. Kwa hivyo hapa inatakana tutumie nini?
Akili.
Tusitumie ujinga hapa, tutumie akili. Imesema mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho. Yaani yeye ndiye Alfa na Omega. Nami nalikuwa ni kwanza. Swali linakuja hapa, Wakristo, Alfa na Omega hufa? Mwanzo na mwisho anaweza kufa? Haiwezekani. Something impossible. Mwanzo na mwisho ni nani? 53:3, 57:3 Qurani.
57
3 Qurani, mwanzo na mwisho hapa.
3 Qur'ani 57.
Ndio. Alfa na Omega hafi. So hilo andiko katika Ufunuo doesn't make sense, inafaa kukatwa itupwe.
Tupilia mbali.
Ndio.
Yeye ndiye wa mwanzo
Yeye Mwenyezi Mungu ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho.
na ndiye wa mwisho, naye ndiye wa dhahiri na wa siri.
Mungu ndiye wa dhahiri na wa siri, ndiye wa mwanzo na wa mwisho. Ikiwa ni wa mwanzo na wa mwisho, ina maana afanye nini?
Hawezi kufa,
So huyu wa Ufunuo ambaye alikufa na ni mwanzo na mwisho, haingii nini?
aingia akilini.
Hiyo swali kaulize kanisani hapa katika Uislamu haingii akilini. Haiwezi.
Yaani kwa ufupi hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna kitu kama hiyo. Twende kwa Ibn Abbas. Huyu katoa tafsiri nyingi, katoa Ibn Kathir, Ibn Abbas. Hizi tafsiri zilielezewa kitabu. Chukua tafsiri ya Al-Falsi aliyekuwa kadhi mkuu, anasema nini katika kipengele kwanza?
Anasema na huku kusema kwao kuwa bwana fulani kafasiri
Huku kusema kwao bwana fulani kafasiri, mtawafika, nitakufisha.
mutawafika, nitakufisha. Hakuna anayekataa akasema kuwa Nabii Isa hatakufa.
Aha. Aha. Aha.
Basi bure tu kutia chungu ya maneno na chungu ya majina ya wanavuoni ambao wengi katika hao hawakutajwa kabisa katika vitabu wanavyovitaja.
Ndio. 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 Aha. Kumbe wao wanataja sana wanazuoni. Twende B.
Abi nasema na anasema mwenye katika kulifasiri hilo tamko la mutawafika kwa Ibn Abbas amefasiri hivi kuwa alimfisha.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Kwa Ibn Abbas. Ndio. Wanasema Ibn Abbas alifasiri hivi kuwa, alafu huyu ni muongo msahaulifu, kabla hujamaliza kusoma hapo. Alisimama akasema hapa Isiolo wengi wao ni waumini wa dhehebu gani?
La Sunni
Alisema Waislamu wa hapa ni Wasuni. Kweli si kweli?
kweli
Mlimsikia? Akasema hatasoma kitabu cha nini?
cha Ahmadia.
Kitabu alichosoma akasoma hadithi ya Ibn Abbas ni kitabu cha nini?
Ahmadia
Kwa hivyo yeye amekuwa muongo msahaulifu tena, anadanganya tena. Alisema hatasoma kitabu cha Ahmadia na amesoma. Kioneshe hapo.
kweli ameenda nacho huyo msomaji, iko tu hapa
Amesoma kitabu cha Ahmadia hapa. Hiyo hadithi alisoma Ibn Abbas imetoka katika kitabu cha Ahmadia na alikuwa amesema hatasoma hapa. Huyu ndio mjue hawa ni waongo. Ametoka Nakuru kudanganya watu wa Isiolo. Huyu shidwe.
rihasaika.
Teremka chini.
Na huku
Ndio alifikiria hatujashika. Mimi nilijua atasoma kitabu cha Ahmadia na amesoma. Ndio.
inasema wanamwona anasema kwa Ibn Abbas kafasiri kuwa atamfisha kisha atamfufua tena atampandisha mbinguni.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Na huku shadidi kwao kuwa Ibn Abbas kafasiri katika Al-Bukhari mutawafika nitakufisha, hakuwasaidii kitu.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Aha. Hiyo haikusaidii ndugu. Hiyo mambo ya kusema Abdullah Ibn Abbas alitafsiri nitakuficha sijui nitakuua alafu nikulete kwangu haikusaidii kitu. Ehe.
Inasema ikusaidii kitu.
Haikusaidii kitu.
Kwanza kwa wanaojua
Kwa watu ambao wanajua kama sisi, hiyo tafsiri haikusaidii chochote.
watadanganya kwa kupoteza wasiojua.
Ndio. Ndio. Nyinyi mtapoteza wale, labda mtafute watu baadia huko Gechagi, wewe ukapoteze hao. Sio sisi. Sisi tunajua Yesu hakufa, hauwezi kutupoteza. Hiyo ukapoteza wale wasiojua. Si
Shindwe.
Si.
Nisome si. Na mimi najua nishindwe.
Ndio. Ndio.
Inasema na huku kushadidi kwao kuwa Ibn Abbas kasafiri katika Al-Bukhari mutawafika nitakufisha, hakuwasaidii kitu kwa wanaojua, watadanganya kwa kuwapoteza wasiojua.
Aha. Ndio. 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 Aha. Ndio. Kwa hivyo hizo vitu vyake vyote vya Ibn Abbas aende akadanganya watu mafara, sio watu wa Isiolo ambao wanajua. Takbiri. Ushahidi 457 Ndio.
Ama ngoja nimalize, ama hao wengine aliyowataja ni uongo tu, ni uongo tu.
Ndio. Ndio. Huo ni nini? 457. Alifikiria hatutapita huko.
457.
Ndio.
Naona natetemeka mguu.
Aha.
Inasema na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua hawakumsulubu.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Wala 15:15 Wakorintho wa kwanza.
15, 15 wa Korintho wa kwanza.
Ndio. Yesu hakufa wala hakufufuka.
Inasema hivi.
Aje akate hiyo karatasi atupe. Kazi nakupa. Teremka chini.
Inasema hivi 15
Ndio. 15 Wakorintho wa kwanza.
15 15
Hiyo Ibn Abbas, oh nini Ibn Abbas, yote hiyo au ukadanganya watu wa Gicagi huko. Teremka chini.
inasema naam, na sisi inasema naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu,
Ndio. Aha. Ndio. Nyinyi mmeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu.
kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa
Kwa maana mlimshuhudia Mungu uongo ya kuwa.
alimfufua Kristo.
Hebu anajifanya yuko busy. Rudia tena.
Inasema naam,
Ndio. Alafu anakuja uso utadhani ni mimi nilifanya Mkristo. Teremka chini.
ama utadhani amelamba ndimu.
Ndio.
Naam, nasi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu,
La. Nyinyi mnaonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu.
kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa
Kwa maana mlishuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ati
alimfufua Kristo ambaye hakumfufua.
Takbir. Kata hiyo utupe. Sio sisi tuliandika Biblia hata ukikasirika. Juzi alikuja mzungu wenu yule alikuja na Biblia akatoroka. Sasa itakuwa wewe. Huyu ambaye amekuwa Mkristo juzi, alikuwa anasema nimesilimu juzi. Yeye alikuwa amekuwa Mkristo juzi huyu. Asiaje aseme ukweli. Si alikuwa anauza motuba kule Mumias. Si aseme ukweli. Takbir. Ameanza kuhubiri tu juzi. Waislamu.